Karibu sana, karibu, karibu sana Super Agent from Kigali, Rwanda. Karibu sana Radio Free Africa, the sound of Africa. Sehemu yote ya maziwa makuu, hii ndio Radio Free Africa. Ukitazama vizuri kabisa tumemkaribisha Super Agent akiwakilisha Bayern.
Karibu sana. Karibu sana.
Huyu ndio alimleta Meddie Kagere Tanzania.
Asante sana. Asante sana. Nimefurahi kufika Tanzania Mwanza kwa radio kubwa, Radio Free Africa.
Yes.
Na mimi kabisa tunakupata, tunaipata tano kwa tano pale Kigali nyumbani Rwanda.
Umetoka Bayern, kuna ujumbe gani kutoka timu za Ulaya?
Ujumbe ni kwamba vijana wa Kitanzania wenye vipaji vya mpira wa miguu, muda umefika ili waanze kula matunda yao.
Yes. Eh? Wale wote watazamaji na wasikilizaji wa Radio Free Africa, tuna wakala. Kesho tutakuwa Tandabui Sports Center kwenda kuangalia vipaji na tuna mtu kutoka pale Rwanda, lakini akiwakilisha Bayern Munich ya Ujerumani. Ana vilabu vingi barani Ulaya, tunafahamu Arsenal, vilabu vingi kutoka Ubelgiji, lakini maandalizi haya yamefanywa na Ali Kayoga, yeye ndiye mmiliki wa Tandabui, moja ya makocha bora kabisa ambao wachezaji wa zamani. Leo tunaye hapa. Ongea neno moja bwana Kayoga kumkaribisha mgeni wetu.
Mimi nimefurahi kufikiwa na ugeni huu. Nilipata shida sana kuweza kuwapata. Sio kazi rahisi kumpata mtu kama huyu, lazima utumie gharama. Kwa hiyo gharama ni kubwa ambayo tunatumia, na mimi niseme hata wenye vituo wengine wasione kazi kuwatafuta, ndio njia ziko hivyo, lazima yeye kazi yake ni kusponsor watu na kutafuta vipaji dunia nzima. Kwa hiyo mimi niseme karibu sana Super Manager.
Asante sana.
Super Manager, karibu sana Tanzania, karibu sana Tandabui.
Asante sana. Asante sana, nimekaribia, nimeshukuru sana kwanza hospitality ya Watanzania, kindness walivyonipokea, lakini tukienda kwenye kazi, Tanzania ina vipaji vya mpira na muda umefika, na narudia, nashukuru na nawahamasisha Watanzania wajue kwamba sasa hivi ajira ni ngumu duniani, lakini katika sekta ama tasnia imetoa ajira nyingi ni mpira wa miguu.
Yes.
Kwa hiyo kijana wako, mtoto wako kama anajua mpira,
Amlete Tandabui.
mlete Tandabui alafu msapoti. Kwa sababu mimi Tandabui nasema hivyo kwa sababu gani? Sio kwamba wanamleta hapo, lakini mimi katika academy nimetembelea Tanzania, nimetembelea Tandabui na kuna rafiki yako mwingine alinipa mwaliko sijaenda, anaitwa Popati Academy ya Azam, naye alinipa mwaliko, takuja naye niende baadaye, lakini tumeanzia hapa Bayern Munich wamenituma tuje tuangalie, sababu najua pale Rwanda academy zipo za Bayern Munich, PSG, mambo yanaenda vizuri pale.
Popote Azam.
Kwa hiyo sasa katika huo ushirikiano na wewe uliandika maombi yametoka huko akanifikia akaniambia kama jicho lao katika maziwa makuu na East Africa nije tuangalie, na nimeona vijana wako vizuri, lakini Watanzania nawashukuru na nawaambia wazidi kusonga mbele. Vijana, mpira ni ajira, na nyinyi mnaonisikiliza sasa hivi, fanya mpira uwe ajira, baadaye muendeleze maisha yenu, maendeleze maisha ya jamii zenu na maisha ya nchi na Afrika kwa ujumla.
Sawa sawa.
Eh,
Karibu sana.
Asante, asante sana. Asante sana.
asante ndugu yangu.